Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ameweza kuitisha mkutano na waandishi wa habari, na kubwa zaidi amezungumza na waandishi wa habari juu ya ripoti ya CAG ambayo iliweza kuwasilishwa bungeni. Amesema katika kutekeleza majukumu yake CAG hakupaswa na hapaswi kulitukana bunge kwa lugha zile za rejareja ikiwemo dhaifu, na bunge huangalia taratibu zake na kuendesha mambo yake kufuatana na kanuni za bunge. Na amesema kwamba lile bunge lenyewe CAG hawezi kulikagua na hajawahi kufanya hivyo. Amesema Job Ndugai siku hii ya Jumapili wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Katika kutekeleza majukumu yake CAG hakupaswa na hapaswi kulitukana bunge kwa lugha zile za rejareja. Parliament regulates its roles and responsibilities and not otherwise. Parliament cannot be audited and has never been subjected to auditing, but can assess its course of actions through the rules of procedure. Bunge huangalia taratibu zake na kuendesha mambo yake kufuatana na kanuni za bunge. Lile bunge lenyewe hawezi na hajawahi kufanya. Kama alifanya basi atuambie alipata wapi mandate ya kufanya kazi ambayo si yake.
Lakini pia Job Ndugai amesema hana tatizo na ripoti ya CAG, tatizo ni maneno ambayo Profesa Musa Juma Sadi alikuwa akiyatoa akiwa Marekani, na alipoitwa na waandishi wa habari akarudia tena maneno yale yale, na wao wameyakataa sio ya kistaarabu, kusema kwamba bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo analiongoza ni dhaifu. Spika Job Ndugai amezungumza mengi sana sana na kusema kwamba kuonyesha kwamba hawapendi jambo hilo, wameamua kuchukua hatua kali sana kwa wengine ikiwemo wabunge ambao ni wenzao, na hivyo itapelekea hata kuchukiana. Na akasisitiza kwamba lazima watamuita tena CAG Profesa Sadi kwa sababu ya lugha yake ya kuita bunge dhaifu. Amezungumza mengi sana, lakini endelea kutazama klipu hizi.
Kwa hiyo ni neno ambalo hatulipendi, na ningependa kutumia fursa hii kumwambia hatupendi. Na mtu mstaarabu utaacha. Ukiambiwa mtu hataki, acha. Unalipenda sana, sijiite wewe. Wewe si hataki, sasa wewe unang'ang'ania nini? Sisi hatutaki hilo jina. Unalipenda sana basi jibandike tu. Mimi kuanzia leo nimejibatiza, naitwa jina langu dhaifu. Hai. Uhuru wako. Na kuonyesha kwamba hatupendi jambo hilo, tumechukua hatua hata kwa wenzetu. Tumechukua hatua kali sana kwa Mheshimiwa Halima Mdee. Ninyi wote ni mashahidi. Tumechukua hatua kali sana kwa Mheshimiwa Lema. Ni wabunge wenzetu. Tunawachukia. Tunasisitiza hatupendi kitu hicho. Kwa kuendelea kurudia na kuahidi kwamba utarudia, hai, rudia. Tutakuita tena. Kwa hiyo kilichopo ni nini sasa? Hakuna tatizo katika swala la ripoti. Ni ripoti ya kawaida kama ripoti nyingine. Toka tumepata uhuru kila mwaka ripoti zinawekwa mezani. Halafu zinapitiwa. Zinapitiwa mwaka mzima. Kwa sababu ni voluminous. Mwisho wa mwaka kamati ile inaandika taarifa yake. Huwa mnasikia taarifa za kamati. Sasa kamati ya PAC, kamati ya LAC na kamati nyingine ambazo zinafanya kazi tofauti tofauti. Maana bunge lina kazi nyingi. Wanatoa taarifa zao bungeni, bunge linaazimia kwa yale mapendekezo watakayokuwa wametoa kamati au mengine atakayoongezewa mle bungeni. Likishaazimia sasa, yale ndiyo maagizo ya bunge kwa serikali. Tatizo letu ni nini hapa limesababisha magazeti? Tatizo letu ni maneno ambayo Profesa Musa Juma Kani na majuzi alipoita waandishi wa habari Dodoma akarudia tena kwamba ataendelea kuyasema maneno hayo. Maneno yale sisi tumeyakataa kwamba si maneno ya kistaarabu. Hilo ndio tatizo. Sio taarifa, sio nini. Hakuna aliyelalamika kuhusu taarifa. Kwani taarifa ya CAG hiyo iliyowekwa juzi ya 2017-18, nyinyi mmesikia bunge limesema vibaya jambo gani? Mpaka bunge tukasirike tuanze kugombana. Kuna nini mle?
Ambacho bunge tumesemwa alafu tumenuna? Mbona ni taarifa ya kawaida, hakuna maneno, tunafanya kazi vizuri tu kwa upande wa taarifa. Shida yetu sisi ni mtu ambaye kwa matamshi yake yeye kama yeye ametamka maneno yasiyokuwa.
Stori mbalimbali, endelea kutufuatilia. Hii ni Kismaty TV Online. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.